Baadhi ya wakazi wa kaya za eneo la Buseresere mkoani Geita afya zao zipo hatarini kutokana na madai ya kutiririka kwa mafuta kutoka kituo cha kuuzia mafuta kilichopo jirani na kuingia kwenye visima vya maji wanavyotumia, na tayari EWURA imesema inachunguza kabla ya kuchukua hatua. Wakazi wa eneo hilo wanadai kwa zaidi ya miezi 7 sasa wamekuwa wakiona mafuta hayo yakitiririka na kusababisha madhara kwa watumiaji wa maji hayo kwa kuwashwa miili yao kila wanapoyaoga. Esther Sumira anatufahamisha zaidi.
Sudi Musa ni mtaalamu wa kuchimba visima vifupi. Amesema alipata kazi ya kuchimba kisima kwa mzee Mtasigwa ambacho awali kilichimbwa na kutitia, na inadaiwa kuwa uamuzi wa kukifukua ni kutokana na mmiliki wa kisima hicho kumlalamikia mmiliki wa kituo cha mafuta kuwa ametiririsha mafuta ambayo yamesababisha maji yake kuchafuka.
Kaanza kuchimba, lakini baada ya hapo mafuta yalikuwa ni mengi sana, hadi tulikuwa tunayachuja, hadi mwenye kisima cha mafuta alipata wasiwasi sana, tukakiendeleza. Lakini baada ya hapo tumeangalia sana mikondo ya mafuta imekuwa ni mitatu ambayo inayotokea huko kaskazini. Tumeendeleza hapo mafuta baada ya nani tukawa tunayachuja, tumeyachuja mafuta mengi sana, kuna lita kama 2 hivi mabombonya yani. Basi mwenye mafuta huyu mwenye sheli akadai kwamba ngoja tuendelee kufanya utafiti zaidi.
Awali wananchi hao walidhani kuwa maeneo yao yamegundulika mafuta kwa ajili ya kuchimba na walikuwa wamejipanga kuwasiliana na viongozi wa serikali ili kupata utaratibu wa kuvuna mafuta hayo, lakini baadaye walibaini kuwa mafuta hayo si ya kuchimba bali ni mafuta yanayotiririka kutoka kwenye chanzo kinachovujisha mafuta.
Kabla mafuta hayajaingiamo, tulikuwa tunatumia kufulia, kuoshea vyombo na kuoga.
Unapomaliza kuoga unawashwa kweli.
Kwa hiyo mimi nachoomba serikali watusaidie kutatua mgogoro wa maji.
Akizungumzia sakata hilo, mmiliki wa kituo cha mafuta Samuel Magaza, ambaye hakuwa tayari kuonekana kwenye TV, alikiri kupokea malalamiko ya wananchi hao na hatua aliyochukua ni kumuita bwana afya wa wilaya ya Chato kwa ajili ya kupima maji hayo. Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Chato alizitembelea baadhi ya kaya ambazo zinalalamikia mafuta hayo.
Kweli yana mafuta, lakini kwa haraka haraka, kwa kuangalia jiografia jinsi ilivyo na inavyoonyesha, kituo cha mafuta kilichopo karibu hapa ni cha Buseresere Filling Station, na ukijaribu kuangalia mwinuko ulipo hiki kituo cha mafuta na maeneo ya hawa wakazi, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba haya mafuta yanatoka kwenye kituo hiki.
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa kanda ya Ziwa wa mamlaka ya udhibiti mafuta na maji EWURA amekiri kupokea taarifa hizo na kuahidi kuchukua hatua.
Tutakuja, watakwenda, watafanya uchunguzi. Na ndio maana nimesema kwanza tunamstopisha kitu, tunampa kwanza ajieleze. Ikibainika ni yeye, basi nani, sheria itafuata mkondo wake.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.